Hii ni Bibo Media.
Mambo vipi mwanaspoti wa Bibo Media? Ni kwa muda mwingine, wakati mwingine tumeweza kukutana hapa Bibo Media kwa ajili ya kuendelea kupeana zile habari motomoto kabisa kuhusiana na michezo, kuhusiana na industry ya michezo hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa inazungumziwa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Nafikiri wengi tuliweza kuona kuna baadhi ya picha ambazo ziliweza kuonekana zikimuonesha Clatous Chota Chama akiwa anasaini mkataba, kwa maana ya kwamba Clatous Chota Chama anaongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na picha zile zilikuwa zinamuonesha Clatous Chota Chama akiwa amekaa na mabosi zake wawili, ambapo mkono wake wa kushoto alikuwa amekaa CEO Madam Barbara ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kulia kwake alikuwepo amekaa Mohamed Dewji ambaye ni mmiliki au mwekezaji katika klabu ya soka ya Simba. Pia ninafahamu ya kwamba wafuatiliaji wengi wa soka nchini tunafahamu ya kwamba mkataba wa Clatous Chota Chama uta expire ndani ya mwaka huu ambao ni mwaka wa 2021 na itakuwa mwezi wa sita. Kwa hivyo Simba ambacho wamekifanya, wamemshawishi Clatous Chota Chama aweze kusaini mkataba mpya ili kiasi cha kwamba ule mkataba wake aliyokuwa amesaini mwanzo ambao ulikuwa una expire mwezi wa sita mwaka huu utakapo expire, basi Clatous Chota Chama ataendelea kusakata kabumbu katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu tayari imeshaonekana kwamba ameshaongeza mkataba mwingine. Sasa unavyoambiwa Haji Manara baada ya Clatous Chota Chama kuweza kusaini mkataba mpya, basi aliweza kuposti maneno mazito na alitoa kauli nzito ambayo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba imewalenga upande wa pili, yaani Yanga Sports Club. Na Manara aliweza kuposti kama ifuatavyo. Kabla ya kukusomea ambacho alikiposti Manara au ujumbe aliyouposti Manara ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ni ujumbe mzito, basi ni kuombe ewe mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa Bibo Media uweze kuwa makini kunisikiliza kwa kile nitakachoenda kukusomea au ujumbe ambao nitaenda kukusomea aliyouposti Haji Manara kwenye peji yake ya Instagram ambao ulikuwa ni ujumbe mzito sana, na kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa umewagusa upande wa pili, yaani Yanga. Haji Manara aliweza kuposti kama ifuatavyo. Huyu ni Manara sasa. Kuna maswali ya kizuzu tuliulizwa. Manara sasa akiwa anaongea hapo, yani ni maneno ambayo aliyaposti sasa akawa anamaanisha hivi: kuna maswali ya kizuzu tuliulizwa, mbona hakuna picha Clatous Chota Chama anasaini mkataba mpya Simba, kwa nini? Baadaye akaandika maneno ya kashfa au sentensi au herufi za kashfa kwa chini yake, baada ya kuandika hayo maneno ya kwamba kuna maswali ya kizuzu tuliulizwa, mbona hakuna picha Clatous Chota Chama anasaini mkataba mpya Simba. Baadaye chini yake akaandika herufi zilizokuwa zinasomeka kama ifuatavyo: SEXTKUYSAMKDZMHS, maneno ya kashfa kwa upande wa pili, yani kiasi kwamba anawakashifu. Lakini sote natakiwa tujue ya kwamba sasa hivi Clatous Chota Chama amesaini mkataba wa kuendelea kusakata kabumbu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara utaweza kukutana na ujumbe mzito ambao ameweza kuutuma upande wa pili. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.